Karibu Tuzo Online.
Uhali gani, unaendeleaje? Mambo yako yapo sawa? Bila shaka unaendelea na harakati za kutafuta ili mkono uende kinywani. Nikushukuru sana ambaye wewe unaendelea na mishe zako, lakini hausahau kupita kwenye peji ya Tuzo Online ili kupata taarifa mbalimbali za michezo. Na leo Pape Ousmane Sakho, huyu ni nyota wa klabu ya Simba, ameenda kuweka historia ambayo ni kubwa kwelikweli barani Afrika. Kabla sijakujuza kuhusu hilo, niwajuze tu wale wapenzi wa soka barani Ulaya, draw ile ya michuano ya UEFA Champions League na UEFA Europa League imekwisha fanyika, na kama ulikuwa hujui, habari kufikie kwamba Real Madrid anacheza na Chelsea kwenye hatua ya robo fainali, Manchester City anacheza na FC Bayern Munich, na mshindi kati ya hizi mechi mbili watakutana nusu fainali. Kwa hiyo nusu fainali ni Real Madrid, Chelsea, Man City ama Bayern Munich. Hawa watakutana wawili kwenye hatua ya nusu fainali. Kwenye robo fainali ndo kama nilivyokujuza, huku njia ya pili Napoli anakutana na AC Milan, wakati Inter Milan anakutana na FC Benfica. Kwa hiyo mshindi pia kwenye mechi hizi wale wawili wanaopita hapa wanaenda kukutana kwenye hatua ya nusu fainali. Wakati michuano ya UEFA Europa League pia draw yake imekamilika na Manchester United ni kama anahamia hivi Hispania baada ya kucheza na FC Barcelona, baada ya kucheza na Real Betis, leo amepangiwa Mhispania mwingine Sevilla ambaye watakutana kwenye hatua ya robo fainali. Juventus atacheza na Sporting Lisbon, hao ambao wamemtoa Arsenal kwenye hatua hiyo, na hapa mshindi kwenye mechi hizi wataenda kukutana kwenye hatua ya nusu fainali. Wakati upande wa pili Feyenoord watakutana na FC Roma, Bayer Leverkusen watakutana na timu kutoka Ubelgiji ambayo inaitwa USC Galois ambao wapo kwenye kiwango bora sana. Sasa haya sisi hayatuhusu, nilitaka tu ujue kile ambacho kinaendelea huko barani Ulaya kwa sababu tunakujuza taarifa zote za michezo. Sasa kwenye kikosi cha wachezaji wa Senegal ambao wameitwa hii leo na kocha wa klabu wa timu hiyo ya taifa Aliou Cisse, mwamba kweli kweli, imekuwa gumzo na imezungumzwa sana hii leo kutokana na kile ambacho kimetokea kwa Pape Ousmane Sakho. Tunajua kwamba Senegal wao wana nyota wengi sana barani Ulaya, na kuthibitisha hilo, mchezaji pekee ambaye ameitwa kwenye kikosi hicho kutoka barani Afrika ni mchezaji Pape Ousmane Sakho. Ndio maana nimekwambia hii rekodi ambayo ameiweka imekuwa gumzo kweli kweli, na watu wamekuwa wakijadili kweli kweli kwamba oh, Pape Ousmane Sakho. Na utakumbuka siku za hivi karibuni ameonekana kama vile ameshuka na kutopata nafasi ya mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba, lakini kocha Aliou Cisse ameona Pape Ousmane Sakho anamfaa. Wachezaji wengine wote wanacheza barani Ulaya. Just imagine Pape Ousmane Sakho kutoka Tanzania, yeye anakuwa mchezaji pekee kwenye kikosi hicho, tena kutoka katika klabu ya Simba. Basi nikutajie kikosi ambacho kimeitwa cha Aliou Cisse, ambapo kuna Alfred Gomis, hao ni magolikipa, Seny Dieng pamoja na Mol Diao, wakati mabeki ni Captain Kalidou Koulibaly, Yusuf Sabaly, Noah Fadiga, Musa Niakhaté, Abdoulaye Seck, Abdallah Ndoa, Ismail Jacobs pamoja na Formose Mendy. Na katika eneo la viungo hapa kuna Gana Gueye Idris, huyu akiwa anacheza katika klabu ya Everton. Msimu uliopita alikuwa katika klabu ya PSG, lakini kutokana na misimamo yake ile ilitokea sintofahamu kweli kweli, ambapo yeye alipinga kuvaa jezi yenye upinde wa mvua kusapoti ushoga, akaona kwake hapana, haiwezekani. Ikatokea sintofahamu kubwa, na mwisho wa siku akaamua kuondoka zake na kurejea Everton. Kwenye EPL, Everton pia imekuwa na wakati mgumu kweli kweli kwenye msimamo wa EPL. Na Nampalys Mendy kutoka Leicester City, Lakini Krépin Diatta huyu utamkumbuka vema, alikuwa gumzo kwelikweli kwenye kombe la AFCON mwaka 2019 wakati timu ya taifa ya Tanzania pia ilishiriki na tulicheza naye na alitutungua goli la mshuti kweli kweli, akasemwa kweli kweli kipindi kile kutokana na muonekano wake, lakini kwa hivi sasa anakipiga katika klabu ya AS Monaco ya nchini Ufaransa. Pape Gueye, Pape Matar Sarr, Pathé Ciss, Dion Lopy naye pia yumo kwenye kikosi hicho. Wakati kwenye eneo la washambuliaji hapo unakutana na Sadio Mane, Mwamba, Habib Diallo, Boulaye Dia, Bamba Dieng pamoja na Pape Ousmane Sakho kutoka Tanzania, kutoka katika klabu ya Simba. Na wa mwisho ni Iliman Ndiaye. Hiki ni kikosi cha wachezaji wa Senegal ambacho kimeitwa kikiwa na ingizo la Pape Ousmane Sakho, na wachezaji ambao wameingizwa kwenye kikosi hiki na walikuwa hawapo kwenye kikosi ni pamoja na Dion Lopy na Pape Ousmane Sakho ambao ndo wamekuwa gumzo kwelikweli kwa kiasi kikubwa. Na klabu ya Simba yenyewe imemposti Pape Ousmane Sakho kutokana na kuitwa kwenye timu ya taifa ya Senegal, wakisindikiza na maneno mazito kwelikweli, unaweza kusema, wakiwa wameposti picha ya Pape Ousmane Sakho wakisema, kwanza wameandika Kifaransa na caption ya chini yake ndo wakaandika Kiswahili wakisema mchezaji pekee anayecheza ligi za ndani ya Afrika kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal. Babla, CEO wa zamani wa klabu ya Simba, akamwambia congratulations Pape Ousmane Sakho kutokana na hicho ambacho kimetokea kwa kuitwa kwenye timu ya taifa ya Senegal. Wewe unaonaje hili ambalo limetokea, mchezaji kutoka ligi ya Tanzania kuitwa kwenye taifa kama la Senegal? Huyu ni bingwa mtetezi kwa hivi sasa wa kombe la AFCON akiwa amelibeba. Kwa hiyo sio timu tu ambayo unaweza kusema ni bora timu, na walifika fainali pia mwaka 2019. Na Farhan Jeyara huyu ni mchambuzi kutoka Clouds FM, yeye anasema kuna kuitwa timu ya taifa na kuna kuitwa Senegal. Ukisema tu Pape Ousmane Sakho ameitwa timu ya taifa ya Senegal, hapo unakosea. Malizia tu kwa kusema ndiye mchezaji pekee kutoka ligi za ndani barani Afrika aliyeitwa kwenye kikosi hicho. Wengine wote wanatoka Ulaya. Ni POS Pape Ousmane Sakho, ni Simba, ni ligi kuu, halafu ni Senegal, mabingwa Afrika. From Simba wa Msimbazi to Simba wa Teranga levels. Haya ni maneno ya Farhan Jeyara kutokana na hiki ambacho kimetokea kwa Pape Ousmane Sakho kuitwa kwenye timu ya taifa ya Senegal. Lakini jingine ni klabu ya Simba ambayo leo imeendelea pia na hamasa zake, lakini kubwa wamezungumza kwamba leo kwenye Twitter Space majira ya saa 2 za usiku kutakuwa na jukwaa lile la maongezi wakiwa wanaongelea mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Horoya, na wanasema watu wote mnakaribishwa. Hili ni la dakika chache ambazo zimepita, ni kama breaking news, na uipate kwamba kama ni mtumiaji wa Twitter basi Simba watakuwa na jambo lao majira ya usiku kwenye Twitter Space. Unaweza ukajiunga nao ili uweze kushiriki ama kupata kile ambacho wamekiandaa siku ya hii leo. Hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoni Mbwale. Endelea kuwa nasi, asante kwa kusubscribe.